Halo rafiki, mara ya mwisho kusikia neno tubu ni lini? Tubu, tubu, Bwana tubu dhambi, Bwana tubu. Hili neno limetumiwa na watu wengi, nikachukua maana nyingi tena tofauti, na ninachelea kusema kwamba labda ni tofauti kidogo hata namna vile ilivyochukuliwa sana katika Biblia. Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu tuendelee kujifunza Biblia hatua kwa hatua, kitabu kwa kitabu, na tunaendelea na Injili ya Mathayo kama ilivyoandikwa, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, na tuko sura ya 4 kuanzia fungu la 12 tutaenda mpaka 17 ambapo tutamsikia Yesu akiita watu watubu. Mimi ni Enos Mwakalindile, mwanafunzi mwenzako ninayekukaribisha tuwe sote katika kujifunza Biblia tuyaone maisha. Naanza na fungu la 12 la sura hii ya 4 ya kitabu cha Mathayo. Neno la Mungu linasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Kwani Yesu alikuwa wapi? Na hadi sasa anasikia Yohana amefungwa, anaamua kwenda Galilaya. Kwa mara ya mwisho tulipomwona Yesu alikuwa jangwani, jangwa la Yudea bila shaka, na hapo nyuma alikuwa hapa Yudea. Haya ni maeneo ya karibu na Yerusalemu huko ambako hekalu lipo na nini. Na Yesu akiwa huko, eneo lote hilo la Yudea lilikuwa chini ya mfalme Herode, tena yule mwana katili yule wa Herode yule, ambapo Yesu alipotoka Misri akiwa mdogo, wazazi wake waliposikia yule mtoto wa Herode anatawala kule Yudea, hawakuthubutu kwenda kule, kwa sababu yule kijana alikuwa ni katili kama baba yake Herode. Herode of course ilikuwa ni jina la ukoo. Sasa Yesu alimekuwepo huku maeneo ya Yudea mpaka anaposikia jamaa amefanya tukio tena, amemfunga Yohana. Herode alikuwa ni katili, alikuwa kama baba yake. Yohana kila mmoja anajua alikuwa ni nabii, na ndiyo tulimuona katika sura ya 3 akimtambulisha Yesu, na watu kutokea Yudea wakija jangwani kumsikiliza, kutoka Galilaya wanakuja jangwani kumsikiliza, akimtambulisha Yesu kwa Israeli kama ndiye mfalme, akiwataka watu watubu, wamgeukie huyu mfalme anayekuja, huyu Bwana anayekuja, awatoe kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa unaowashikilia mbali na ufalme wa Mungu. Anakuja sasa huyu Yohana ndio anafungwa. Anafungwa na nani? Na Herode. Na Yesu. Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kama Yohana mtangulizi wangu anafungwa, alikuwa anafungwa kwa mahubiri gani? Tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni unakaribia. Ndio tuliyosoma katika 3 fungu la 2. Yohana akiwa katika kibweta chake au madhabahu yake pale jangwani, mahubiri yake nini? Tubuni, geukeni, attention, kuweni macho, mfalme sasa anakuja. Badala ya kutumikia dhambi, jitayarisheni kumpokea mfalme, kuingia kwenye ufalme wake, muishi kama wana wa Mungu. Sasa pale aliongea mengi sana, aliwataka watu waishi sasa, wakubali waanze kuishi sasa kama watu wanaotegemea ufalme wa Mungu. Na Luka pale alieleza vizuri matengenezo au marekebisho ambayo watu walipaswa wawe nao kuonyesha kwamba wanautarajia ufalme wa Mungu. Sasa kuna kisa katika kwa nini Herode alimweka ndani Yohana Mbatizaji? Na hata Yesu anaona sasa hata na mimi ninaweza nikawekwa ndani. Injili hii ya Yesu, injili hii ambayo Yohana alihubiri inaendana na injili ambayo Yesu naye anahubiri. Iliwataka Waisraeli Waache kuishi kimazoea, mazoea ya dhambi, waanze kuishi kama wana wa Mungu ili waweze kushiriki ufalme wa Mungu. Na Yohana katika sura ya 14 akamtaka Herode aishi kama mwana wa Mungu, aachane na mke ambaye amempora, mke wa ndugu yake, aachane naye. Kule baadaye tutasoma vizuri zaidi, hayo yanakuja baadaye. Unadhani alitubu? Badala yake akaamua kumfunga Yohana Mbatizaji gerezani. Sasa Yesu baadaye tutamsikia anatahadharisha wanafunzi wake kuhusiana na kufungwa kwa Yohana katika sura ile ya 11. Atawaambia, tangia ufalme wa mbinguni unahubiriwa, ufalme wa mbinguni umekutana na wenye nguvu, na wenye nguvu wameuingilia ufalme huu kwa nguvu, wamekutana na. Sasa kumweka ndani Yohana ni nini kama sio maguvu, sio mabavu, sio utawala, sio kutumia nguvu kushindana na ufalme wa Mungu, kukutana na ufalme wa Mungu, kuingilia ufalme wa Mungu, kuuteka, kuudhibiti, kufanya usiendelee kusonga mbele. Sasa Yesu anasema ufalme wa mbinguni lazima usonge mbele. Ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia mai. Baadaye atawaambia katika Mathayo sura ya 10, au wanafunzi wake wanapoenda kuhubiri injili hii ya ufalme kwa miji ya Israeli, atawaambia mkifukuzwa mji huu, kimbilia mji huu mwingine. Na Yesu anaonyesha mfano. Aha, Yudea, Yohana Mbatizaji amewekwa ndani. Hiyo ni sauti kumwambia kwamba hata na wewe ukibaki hapo utawekwa ndani. Kwa hiyo kuna watu bado wanahitaji kuambiwa watubu, wajiandae kwa ajili ya ufalme huu. Sasa hamishia headquarters za shughuli zako au makao makuu ya shughuli zako kutoka hapa Yudea peleka Galilaya. Kama huku utakuja, utakuja, lakini uwe mahali salama. Kama ambavyo Yusufu na Mariamu walivyomkimbiza mtoto Yesu kwenda Misri, mahali pa usalama, ndipo Yesu naye Yesu hapa akiwa mtu mzima hahitaji kubebwa, anatumia akili zake. Maana mahali fulani anawaambia wanafunzi wake wawe werevu kama nyoka, wapole kama hua. Hauhitaji kushindana kwa nguvu za mwili na Yohana na Herode. Akatumia hekima aliyopewa na Mungu. Maana ufalme anaoutawala, anaotangaza, ambao watu wanapaswa kutubu, ni ufalme wa amani. Kwa hiyo naye anatafuta amani kwa kuepuka shari. Huyo Galilaya. Tumfuate. 13. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali. Yesu anatoa wapi? Hey, usidhani ya kwamba Yesu anaendaenda tu. Anakwenda kutimiza unabii. Safari ya Yesu kutoka Jordan, of course kutoka Bethlehem mpaka Golgotha ni utimilizo wa Torati yote na manabii. Hata anapotoka Yudea kwenda Galilaya, anakwenda kutimiliza hadithi ya Israeli. Sikia anavyohadithia Mathayo, tuone picha hiyo. Anasema akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulio pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, nchi ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa Mathayo anasimulia hadithi ya Yesu kuhamia kule Galilaya baada ya kuona Yohana Mbatizaji amewekwa ndani. Anatupatia hadithi hii kwa kutusimulia jiografia. Alienda wapi? Alienda nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, nchi ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Alafu anasema hao watu waliowafikia kwenye eneo hili ni watu waliokaa katika giza, wameona. Sasa anasema anapofika huko anawaletea mwanga mkuu, wale wakazi wa huko wanaona mwanga mkuu. Alafu Yesu anapopita anahubiri nini? Tubuni, geukeni, attention, tazameni, ingia, ufalme wa mbinguni umekaribia, umeingia mipakani mwenu. Sasa anasema hapo, badala ya giza ni nuru. Ni kukipata kisa vizuri, hawa watu wa Galilaya walikuwa mazingira gani? Ni kurudi kusoma vizuri tena kwa karibu haya maneno ambayo Mathayo ananukuu hapa ya Isaya. Na hii ni Isaya sura ya 9 fungu la kwanza. Tukirudi pale nyuma, kabla hajaanza kunukuu pale nyuma, anasema 9 pale fungu la kwanza Isaya, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hata kosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni, huyo Mungu, na nchi ya Naftali katika hali ya kudhalauliwa, lakini zama za mwisho amefanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti wameliona uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Wameliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Isaya sura ya 9 inasimulia mazuri ya mwisho ambayo Mungu atawafanyia watoto wake Israeli baada ya kutawanywa kwa mataifa yote baada ya kumwasi Mungu, kama watumwa wa dhambi, kama watumwa walioko katika giza na uvuli wa mauti, hawana, wako kwenye dhiki, wameondolewa mbali na nyumbani, hawana lao, wamedhikika, wamechoka kweli kweli. Sasa anasema Isaya, anasema aha, nuru inakuja, na inapokuja ni kama watu walioshinda vita, alafu sasa wanagawanya mali walizozitoa kwenye vita kutoka kwa maadui zao. Ni vizuri tuelewe ya kwamba Mathayo anaponukuu Isaya hii, tuioanishe na muktadha wa sura hii ya 4. Yesu ametoka kumshinda shetani katika yale majaribu matatu ya jangwani, na sasa anapoingia kutangaza tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia, na kuanza kuangazia watu waliokaa katika giza, katika sintofahamu. Hapa anashiriki nyara alizozipora kutoka kwa shetani. Ule ushindi mnono Yesu aliyoupata pale jangwani unamwezesha sasa kuingia Galilaya sasa na kuambia wale wote walioko katika kufungwa, katika giza, katika sasa nyanyukeni. Kunyanyuka ndiko kutubu, kuchangamkia fursa za ufalme wa mbinguni kwa watu waliokaa kwenye giza. Nuru iliyokuja ndiko kutubu, kwamba hamuhitaji kuendelea kukaa katika dhiki, katika magonjwa, katika shida, katika utumwa wa shetani. Shetani nimemshinda. Sasa fursa ni hizi, uponyaji ni huo, afya ni hiyo, ushindi ni huo. Sasa anasema hapa ni kama watu wanapogawanya nyara. Yesu anapopita kote Zabuloni huku, kote Naftali huku, hii ng'ambo ya bahari hii, ni wakati wa kutapanya wema wa Mungu, uzuri wa Mungu, mali za Mungu kwa wote wanaozihitaji. Na anaongea, unajua mahubiri ya Yesu, jamani, fursa ziko huku. Jamani, ufalme wa mbinguni upo, umeingia mipakani mwenu, umewakaribia kabisa, pua na mdomo. Anayetaka auingie. Kutubu ni kuingia ufalme, ni kushiriki hizi nyara ambazo zinarushwa na Yesu anapopita sinagogi mpaka sinagogi, mtaa mpaka mtaa, vumbi kwa vumbi, njia kwa njia, ng'ambo yote ya bahari. Wale wote wanaompokea ujumbe wake, wanaopokea miujiza yake, wanaopokea habari hii, anasema hawatembei tena gizani, Wanaona nuru kuu. Na hapa safari ndio imeanza. Tutamwona Yesu akiita Israeli nzima, mji kwa mji. Anaanzia Galilaya hapa sasa, ana mji kwa mji, nyumba kwa nyumba, akituma wanafunzi wake katika sura hii ya 10, yeye mwenyewe akiwatangulia, akiwaalika wana wa Israeli kuja kushiriki nyara za ufalme alizozipora baada ya kumkamata yule shetani kama mwenye nyumba mwenye nguvu, akamkaba kabali, akamfunga, akachukua mali za nyumbani mwake na kuagiza mateka wote waliokuwa wameshikiliwa katika nyumba ile ya giza na utumwa. Sasa mnaweza mkaondoka, sasa mnaweza mkaondoka. Sasa kutubu, maana ya kutubu si swala kusema tu ninyi mlioko kwenye giza nyanyukeni, alafu waambii wanaenda wapi. Ni kwamba kwa kuwa nuru imekuja, mlioko kwenye giza mnapoifuata hii nuru ndio mmetubu, mmegeuka kutoka gizani kuingia nuruni. Nadhani ukisikia tena hili neno tubu tubu, inamaanisha pay attention. Mfalme yuko hapa, Yesu yuko hapa, hayuko Galilaya tu, yupo Dar es Salaam, yuko Kampala, yuko Nairobi, yuko Lubumbashi, yuko popote pale ambapo injili hii, habari hii inatangazwa. Yesu yupo, amemshinda shetani na anataka watu wote wamtii yeye, wamwabudu yeye, wamsikilize yeye, wafaidi mazuri ya Mungu aliyowaletea. Ninatumaini umetubu, umebadili mawazo, mtazamo juu ya maisha na nani wa kumsikiliza maishani. Na ikiwa kama umetubu, umejisalimisha kwa huyu mfalme huyu mpya ajaye, mimi nakutakia heri njema ya maisha, furaha tele, maana nyara za Yesu ni zako. Bwana kubariki sana tunapoendelea na usomaji wa kitabu hiki tunachokipenda cha Biblia. Hii ni Maisha Kamili. Tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Ni mimi rafiki yako, msafiri mwenzako Enos Mwakalindile, ninayekukaribisha kwa moyo mweupe tuendelee na safari hii. Na safari hii ijayo tutakuwa pamoja tukiangalia Yesu anavyozidi, anavyoikusanya Israeli upya kwake. Israeli inayotoka machakani, inayotoka kwenye giza, inaingia katika ufalme nuru ya ufalme wake. Tutaona jinsi ambavyo tunaweza na sisi tukafaidi, kama watu waliokusanyika kwake. Karibu tena tujifunze pamoja. Ukiwa kama umefurahishwa na usomaji huu na maandiko haya, usisite kusubscribe ili upate toleo lingine linapokuja liweze kukufikia moja kwa moja, upate taarifa. Lakini usishiriki pia kushiriki pamoja na wenzako, kushare hii good news. Kama unahitaji maoni kushiriki pamoja nasi, unahitaji ushauri, unahitaji maombi, vyovyote, namba itakayopita hapo ya simu au ujumbe mfupi unaweza kuacha hapo, tunaweza tukawasiliana kwa njia hiyo. Bwana akubariki sana mpaka wakati mwingine. Karibu tuwe wote.